Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea huko ulimwenguni bana. Yapo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye soka, lakini kubwa zaidi kuna kile ambacho au kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la soka duniani, nikiwa namaanisha FIFA, wakiwa wameifungia klabu ya Yanga ya hapa Bongoland Tanzania kuweza kufanya usajili baada ya kuweza kukiuka kanuni za shirikisho hilo katika mambo ya usajili. Mbali na FIFA kuweza kuifungia Yanga kusajili kimataifa, pia shirikisho la soka Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kuweza kufanya usajili wa wachezaji wa nyumbani. Barua iliyosambazwa na TFF haijaeleza kama kufungiwa huko kwa klabu ya Yanga ni kwa muda gani, lakini kubwa zaidi imeweza kueleza baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kupelekea wao kuweza kukutana na bani hiyo. Sasa ngoja ni kupitishe uweze kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kimeweza kuipelekea klabu ya Yanga kuweza kufungiwa. Unajua soka letu hili bana lina mambo mengi na lazima uweze kufuata taratibu zote ambazo zimewekwa na mashirikisho haya ya soka ili kila kitu kiendelee kuwa vizuri kwa upande wako, lakini pia kwa upande wa timu ambayo unaifanyia kazi. Sasa barua ambayo imeweza kupostiwa kwenye ukurasa wa TFF imeweza kuandika hivi, ngoja nikuletee, sio inapindisha pindisha mambo hapa baadaye ikaja kuwa tatizo kwangu. Imeandika kama kawaida, Tanzania Football Federation TFF taarifa, klabu ya Yanga Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kuweza kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kuweza kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo pamoja na masuala mengine. Young Africans haikuingia udhibitisho wa malipo ya uhamisho wa wachezaji husika katika mfumo wa usajili wa TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa Secretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limefungia klabu hiyo kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, tarehe 12 mwaka 2024. Hiyo ndio taarifa ya kwanza ambayo imeweza kukonga vichwa vya watu wengi, taarifa ambayo haijaeleza kwa upande wa Yanga wameweza kufungiwa kwa muda gani, lakini pia kwa upande wa FIFA pia na wao hawajaeleza kwamba klabu ya Yanga wameweza kuifungia kwa muda gani. Kikubwa ambacho tunatakiwa kusubiri ni kuona taarifa ambayo itakuja kutolewa na klabu ya Yanga tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yao, lakini pia tuweze kupata udhibitisho kamili wa kile ambacho kimeweza kuandikwa kupitia ukurasa rasmi wa TFF. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram na Twitter @officialpmtz_. Till next time,